TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Lengo letu wana Mtoro ni kukuelimisha, kukujuza, kukufundisha, lakini pia kukufahamisha yale yote ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakuwa yanakupita pasi na wewe mwenyewe kuyajua. Kipindi ni Tiba na Afya kupitia hapa Mtoro TV. Mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa. Nyuma ya kamera yuko Zuberi mwana wa Kisule, kamera namba 2, lakini kamera namba 1 yuko Jafari Chings. Msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika kipindi hiki cha Tiba na Afya. Mara tu baada ya tangazo hili, tuendelee na kipindi chetu.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Na mtazamaji, mara tu baada ya tangazo hilo ambalo limepita hapo, tangazo la Ngaka, studioni hapa niko na mtaalamu wetu ambaye tunaye kwa muda mrefu sasa tukiwa tunaendeleza majambo haya, kukuelimisha, kukufundisha, lakini pia akiwa na lengo la kukutibu wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi kadha wa kadha katika afya hizi ambazo tunazo. Vipindi vilivyopita nyuma, Dokta alisisitiza sana kwamba afya ni mtaji, afya ni msingi, afya ni uzima. Kipindi hiki ni Tiba na Afya. Leo bado niko na mtaalam Dr. Bihizi. Dokta, kwa mara nyingine tuko tena hapa katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Karibu sana.
Naam, asante sana.
Na leo bado tukiwa ndani ya mwendelezo wa vipindi hivi vya Tiba na Afya.
Sahihi.
Vipindi kadhaa vilivyopita nyuma tulizungumza namna ya kumfungua mtu aliyefungwa kichawi.
Sahihi. Sahihi.
Na leo tukiwa na mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha tunakuja na kitu kipya kama vile ambavyo tulishauriana kabla hatujaingia studio hapa, namna ya kumfunga mtu.
Ndio.
Maana anafunguliwa halafu mara nyingine anakuwa hafungwi, aidha yale husda zile zinamrudia ama yale maradhi yanakuwa yanamrudia. Moja kwa moja niingie kwako. Salamu kwanza kwa watazamaji wetu ambao wanakufuatilia. Nadhani simu hata zinakuwa nyingi sasa.
Mashaallah, alhamdulillah.
Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, leo tena tumekutana hapa katika chaneli yenu pendwa Mtoro TV. Lengo na makusudio ni kuwafahamisha na kuwatanabahisha tiba iliyo sahihi ambayo ukitumia maradhi yaliyokuwa na kusibu unaondokana nayo, na pia ndani ya tiba hiyo ukitumia hutakuwa na makando kando mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuulizwa kwa nini ulitumia tiba ambayo haiko sahihi. Na kama alivyotueleza mtangazaji kwamba kipindi kilichopita tulielezea namna ya kumfungua mgonjwa. Ni kwamba wagonjwa wengi huwa wanafungwa na wachawi, wengine wanafungwa na mashetani, wengine wanafungwa na majini, wengine wanafungwa na wanga, wengine wanafungwa wao wenyewe wanajifunga pasina wao kujua. Pia wengine wanafungwa na watu ambao sio wanga wala sio wachawi, isipokuwa tu mtu ana roho mbaya anaamua kumfunga mwenzie. Sasa tukaelekeza namna ya kumfungua. Hivyo wengi wamefahamu na wameelewa. Na ukishamfungua mgonjwa, Ukamtibia akapona, kuna tatizo lingine ambalo huwa linajitokeza. Tatizo hilo ni sugu na baadhi yao huwa hawatambui namna ya kulidhibiti. Tatizo lenyewe ni kwamba umemtibia mgonjwa tayari amepona, sasa unamfungaje ili asiweze kukumbwa na sihiri, asiweze kukumbwa na mashetani, asiweze kukumbwa na makando kando ya wanga na wachawi? Unamfungeje? Kwa leo tutaelekeza njia nyepesi na salama na rahisi ambayo hutakuwa na mashaka mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba atakuuliza kwamba kwa nini ulitumia hivi. Mbona kwa wengine huwa wanatumia zile njia ambazo hazifai, njia za kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa sisi tutakuelekezeni njia ambazo ni salama na ni sahihi, ambazo kwazo ni mujarabu mno mno mno, ambazo hautakuwa na shaka kabisa wewe mwenyewe baada ya kuwa umepata darasa hilo.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya, na studioni hapa tuko na mtaalam Dr. Bihizi, na leo akizungumza namna bora kabisa, namna sahihi ya kumfunga mgonjwa mara tu baada ya kumfungua, kufuatia kipindi kadhaa ama vipindi kadhaa vilivyopita nyuma tulionyesha kwa vitendo ama alionyesha kwa vitendo namna ya kumfungua mtu aliyefungwa kichawi, na leo namna ya kumfunga mtu aliyefungwa kichawi, namna ya kumfunga mtu mara tu baada ya kufunguliwa kutokana na kile kifungo ambacho aliweza kufungwa. Lakini yote haya tukisaniwa na dawa bora kabisa, dawa ya Ngaka ambaye ndiyo mdhamini mkuu wa kipindi chetu. Naam Dokta, tuendelee.
Ni kwamba ni rahisi sana kumfunga mgonjwa ambaye umeshamfungua kutokana na uchawi, hasadi, vifungo. Baada ya kumfungua unamfunga kwa njia nyepesi. Njia yenyewe unamwambia mgonjwa
Dokta, kabla hujafika kwenye hii njia nyepesi, unasema kwamba namna ya kumfunga mtu ni rahisi.
ndio. Naam.
Rahisi inakuwa kwako kwa sababu wewe ni mtaalamu na ndio mambo haya ambayo unayajua. Lakini mimi sambamba na watazamaji wetu ambao wanafuatilia, hii kwetu ni ngumu.
Sahihi.
Huoni kama unatupa mtihani kidogo unaposema kwamba hii njia ni rahisi kumfunga mtu?
Na ndio maana tunaelekeza lengo na makusudio kwa wale wenye kuweza huko waliko wanafanya.
Tayib.
Kwa wale ambao wanashindwa wanaweza kufika ofisini wakafanyiwa.
Sawa sawa.
Ndio sababu ya kuelekeza hivyo. Kwa sababu utakuta kuna wengine wanasema hawa sana wale wengine ambao wanaelekeza wanaweka makona kona, yani kiasi kwamba mpaka ukitaka kuna nini kufahamu zaidi mpaka upige simu. Sisi tunakuelekeza wazi kabisa. Ushindwe mwenyewe, lakini ni uwazi kabisa.
Na hii njia ndio ile njia ya kutumia kivuli, jinsi ya kumfunga mtu.
Njia hii ni njia ya kivuli. Na
Mtazamaji wa Mtoro TV, namna ya kumfunga mtu ama kumfunga mgonjwa mara tu baada ya kutoka katika kutatuliwa tatizo ama kufunguliwa tatizo lake ni kwa njia ya kivuli. Angalia hii picha ambayo unaiona hapo, picha ya kivuli. Kama hivyo ambavyo unaona mtaalamu anachukua mchanga kutoka sehemu ya kichwa, sehemu ya bega la kulia, sehemu ya bega la kushoto, anachukua pia mchanga kutoka kwenye nyayo ya mguu wa kulia na nyayo ya mguu wa kushoto. Ni namna gani hiki kivuli kimetumika kumfunga mtu? Mimi sijui, na hata wewe bila shaka mwili utakuwa unakusisimka kidogo. Kwa nini vimechukuliwa hizi sehemu za mchanga katika kivuli hiki cha mwanadamu huyo ambaye amesimama hapo, kama picha ambavyo inakuonyesha hapo. Wapiga picha amefanya kazi nzuri kidogo, pia niwapongeze juu ya hili. Dokta, tumeona hii picha ya kivuli cha mtu ikichukuliwa mchanga sehemu ya kichwani, sehemu ya bega kulia, bega la kushoto na kwenye nyayo.
ndio. Sahihi. Ndio.
Sehemu tano imechukuliwa mchanga.
Sahihi.
Anafunguliwaje huyu?
Hapo tunafunga.
Kufunga, kumradhi.
Sahihi. Kufungua ni kipindi kilichopita.
Taibu.
Leo tunamfunga.
Tunazungumza namna kufunga.
Ni kwamba hapa kinachofanyika vinawekwa, yani huu ndio mchanga wenyewe ambao ndio tumemfungua, tumeuchukua kwa ajili ya kumfunga mhusika.
Sawa sawa. Mgonjwa
Kwa hapa kinachoongezeka
pale anakuwa sio mgonjwa tena sasa, make ameshafunguliwa kule, hapa anafungwa.
sahihi sahihi sahihi. Hapa kinachoongezeka ni vitu viwili, chumvi ya mawe pamoja na ngaka.
Sawa,
Kwa vikishaongezeka hapa, kinachofanyika sasa, anafanyiwa kisomo. Kisomo anachofanyiwa ni aya tatu,
endelea dokta.
ambazo aya hizo tatu, mbili ziko katika sura moja, surati Imrani.
ambao ni wamakaru wamakara Allahu wallahu khairul makirin. Hiyo ndio unaanza nayo, unaisoma mara 313.
Tayyib.
Halafu aya inayofuata ni hiyo hiyo surati Imran, aya ya 173, ni kipande kinaanzia katikati mpaka mwisho. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, unaisoma mara 450.
Ni'mal mau.
Halafu aya ya tatu iko katika sura ya 6 ambayo ni aya ya 45, ambayo nayo ataisoma mara 517, ambayo inasema faqutiya dabira alqaumi alladhina dhalamu walhamdulillahi rabbil alamin.
Tayyib.
Hiyo inasoma mara 17. Kwa hiyo muhusika atatia manuizi, kama ataweza ataenda kumwaga baharini, kwa sababu katika kitu ambacho hakilogwi ni bahari.
Tayyib. Bahari.
Au anaweza kuchukua kiasi akatia katika maji akakoga sehemu tahara, lakini
Isiyo chooni.
sio chooni. Kile kiasi kilichobakia anaweza kulashia ile sehemu ambayo anayoishi, na pia kama anaweza ile sehemu iliyobakia anaweza kuipeleka baharini au ziwani au kwenye bwawa kubwa au kwenye mto ambao unatiririsha maji bila kukatika. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeufunga mwili wako. Ziko njia nyingi, tutaelekeza moja baada ya nyingine, lakini leo tunaanza na hii hapa.
Baada nyingine.
Ziko njia nyingi sana sana sana. Cha msingi ni wewe kuendelea kufuatilia vipindi vyetu katika hii channel ya Masjid Mtoro Online TV. Lengo na makusudio ni kwamba watu waliotatizika, waliougua muda mrefu waweze kupata afya kama vile walivyokuwa mwanzo. Na wewe uliotatizika kwa vifungo, wewe uliotatizika kwa sihiri, uliologwa, tunaelekeza namna ya kujikomboa huko uliko, na baada ya hapo unajifungua na kujifunga, usiweze kuchezewa na mwanga wala usiweze kuchezewa na mchawi. Ukishajifunga, yeyote atakayekusudia kwa ubaya, iwe mchawi au mwanga, akitupia jini, jini lamrudia mwenyewe. Akikutupia sihiri, sihiri namrudia mwenyewe. Cha msingi usisahau katika manuizi ya Mwenyezi Mungu, ninaufunga huu mwili wangu kwa maneno yako matukufu. Lengo na makusudio, atakayenikusudia ubaya umrudie mwenyewe, atakayenikusudia shari imrudie mwenyewe, atakayenikusudia jambo ambalo sio zuri limrudie mwenyewe. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu na kwa utukufu wako Mwenyezi Mungu na kwa baraka ya mtume wako mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimejikabidhi kwako, kwa sina shaka na hilo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kufanya hivyo, kwa manuizi hayo, yeyote atakayemkusudia ubaya, vile alivyomkusudia ndivyo anavyodhurika huyo aliyemkusudia.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya, na studioni hapa bado niko na mtaalamu wangu Dr. Bihizi akiweza kufundisha namna ya kumfunga mtu mara tu baada ya kumtoa katika kifungo ama kumfungua, na sasa anafungwa ili asipate tena madhara. Hili linafanyika mara nyingi watu wanapofunguliwa katika vifungo hivi vya kichawi, wanasahauliwa kufungwa ama tunajisahau kufungwa ili tusipate tena matatizo. Dokta, linakuja hili swala la kumwaga huu mchanga ama kukoga. Tuje hapa kumwaga mchanga aidha kwenye bahari, kwenye mto ama kwenye ziwa.
Sahihi.
Hizi sehemu ulizozitaja za maji haya ambayo ni mengi, kunakuwa na vina, kina kidogo, si kina cha kati, kina kikubwa.
Ndiyo. Sahihi. Sahihi.
Huu mchanga wa kumfunga mtu unatakiwa umwagwe sehemu gani? Ya maji mengi, maji machache, ama sehemu gani katika
Pahala popote mradi kuna maji. Kama ni baharini, mwanzo au katikati au pembeni, mradi tu kuna maji, mwaga. Kama ni bwawani hivyo hivyo, kama ni mtoni hivyo hivyo, mradi tu ule mchanga uingie ndani ya maji.
Na jingine labda pia kwa faida ya mtazamaji na hata mimi mwenyewe, kwa sababu kazi yangu ni kukuelewesha, kukuuliza maswali, lakini pia unijuze na unifahamishe kile ambacho sikielewi.
Sahihi.
Kipindi kilichopita tulizungumza namna ya kumfungua mtu na tulifanya kwa vitendo, na leo tunamfunga mtu na tunaonyesha kwa vitendo jinsi ya kuchukua vivuli vile, na kivuli kinacholengwa ni cha yule mgonjwa.
Sahihi. Muhusika. Hata wewe mwenyewe kama ni mzima unaweza kuchukuliwa kivuli chako au ukajichukua ukamwambia mtu akuchukue kivuli, au
Kumbe hili dokta halihitajiki kwa mgonjwa, hata wewe uliye mzima.
wewe mwenyewe ulio mzima unaweza kujifunga mwili wako.
Kwa mfano uko peke yako sasa, unaona nitajifungeje?
Ndio.
Basi unasimama kwenye jua.
Sawa.
Ukishasimama kwenye jua, si kivuli utakiona?
Kama kivuli kilivyoonyesha.
Aha. Sasa kivuli si unakiona?
Ndio.
Kwa hiyo utakuwa na fimbo ndefu. Kwa hiyo unaweka alama ile sehemu ya kichwa, sehemu ya bega la kulia, sehemu ya bega la kushoto, na kwenye unyayo wa kulia, unyayo wa kushoto.
Sawa sawa. Wa kushoto.
Kwa hiyo kinachofanyika hapo, unachukua kikopo, sawa?
Usiushike na mkono.
Ukichotesha kitu inakuwa bora zaidi. Sawa?
Ndio.
Kwa ndio unakuwa unachota na kitu, unaweka ile sehemu uliyoweka alama. Baada ya hapo unaenda unafanya kisomo, hicho kisomo kimaliza, unafutia manuizi yako, alafu unaenda kama nusu unaweza tia katika maji koga. Alafu ingine nenda kamwage baharini, au kama utaweza yote kamwage baharini au mtoni au ziwani au bwawani.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukihisaniwa na Ngaka, dawa bora kabisa, dawa mujarabu kwa ajili ya kuondosha, kuwafukuza wanga, wachawi, wale ambao wanakuonea kijicho kwenye shughuli zako, aidha mashambani, kazini ama ofisini kwako pale ambapo unapata riziki. Basi hii ndio mkombozi wa kutatulia wewe tatizo lako. Tumia kwa maelekezo ambayo yapo kwenye chupa hii, lakini pia wasiliana na Dr. Bihizi kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapo chini. Dokta, wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia. Swali langu la mwisho,
Tayeb.
hii namna ya kumfungua mtu na kumfunga vinaweza vikafanyika kwa pamoja, ama leo anafunguliwa mtu alafu baada ya wiki, wiki mbili, mwezi ndo anafungwa?
Ukifungua mgonjwa alafu ukamfunga inakuwa nzuri zaidi.
Naam.
Kwa sababu gani? Unaweza kumfungua mgonjwa, ile umemfungua mgonjwa ukamfanyia labda matibabu, bado hujamfunga wahusika, ukaona nani, tunaona mitambo yetu imeharibika, wakarudisha pini tena.
Wakarekebisha.
Kwa lengo na makusudio tunawaelekeza watu, ukiweza kumfungua mgonjwa au wewe mwenyewe ukaweza kujifungua alafu ukajifunga muda huo huo, inakuwa bora zaidi.
Ukiweza kumfungua na kumfunga muda huo huo itakuwa ni bora zaidi zaidi. Je, akitokea mtu sasa hivi, dokta, mimi nataka unifunge tu, hili linakuwaje? Ila hali hujui kama kule nyuma na matatizo ama hana.
Kumfunga inawezekana, lakini cha kwanza huwa tunamfanyia mahojiano. Baada ya kufanyana mahojiano, nikishaona hapa yuko safi, basi hilo zoezi la kumfunga linafanyika kwa sababu ni chepesi.
Ikitokea kwenye mahojiano hayo umemgundua labda na tatizo, alifungwa kichawi huyo, unahitaji kumfunga tena au lazima aingie kwenye awamu ya kufunguliwa kwanza?
Ndiyo. Atafunguliwa. Akishafunguliwa, si vile vifungo alivyofungwa vyote viko wazi vimemtoka, kwa ndio unamfunga sasa kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotukuka.
Ndio.
Kwa ukishamfunga kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotukuka, kwa hapo hakuna makando kando mengine atakayefanyaje, yatakayemvaa. Aha.
Neno la mwisho kwa watazamaji wetu sasa kwa kumalizia.
Neno la mwisho kwa watazamaji wetu ni kwamba katika kitu ambacho hakitakiwi kifanyiwe mchezo ni afya. Na ukiona afya unaifanyia mchezo, ni kwamba hiyo ni neema ambayo hujui thamani yake. Ikishakutoka utaijua thamani yake. Angalia wagonjwa walioko majumbani, walioko hospitalini. Kwa wenyewe ambao mnaotaabika na mashetani, mnaotaabika na uchawi, mnaotaabika na hasadi na mambo mbalimbali, tunakushaurini mchukue Ngaka mtumie, muone afya yenu itakavyorudi kama mlivyokuwa navyo awali. Wabillahi tawfiq.
Mtazamaji wa Mtoro TV, wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Na wadhamini wetu wakuu ni Ngaka, dawa bora kabisa mujarabu kwa ajili ya kuondosha wanga wachawi na wale ambao wanakuonea gere kijicho katika shughuli zako mashambani, ofisini. Ngaka ndio mkombozi wa tatizo lako. Mdhamini mkuu wa kipindi hiki ni kushukuru kuweza kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi cha Tiba na Afya kupitia hapa Mtoro TV. Kamera namba 1 alikuwepo Jafari Chinks, namba 2 Zuberi mwana wa Kisure. Msimamizi wa matangazo haya kuyapata kwenye ubora wa hali ya juu, picha, sauti, lakini pia mwanga ulio mzuri ni Abeid Ramadhani Mbonda. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia kutokea hapa Tiba na Afya. Nikwambie tu wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.